Shida zimekuwa nyingi kila siku kwangu, kila panapokucha ni shida, furaha kwa wenzangu. Kimbilio ni wewe, ulisema tukuombe utatujibu. Mola na kuomba na kesha na dua, ila wala sipati majibu. Kila siku anapewa wengine, ila kwangu kila siku maswaibu. Natamani niloge na jua, wenda life litachange taratibu, ila ipo siku najua mambo yatanyoka, nitakuwa na furaha.
Come in.
Oh, ipo siku najua shida zitakwisha, hali itakuwa sawa.
Mom. Sasa. Poa. Who are you? I'm Lisa. And? Hi, Mom.
Hi, my daughter.
I miss you so much.
You are back.
Yes.
Welcome.
Thank you. Can you take my bag to my room, please?
Natalia, my daughter.
Yes, ma'am.
Uko aje?
Niko poa.
Safari ilikuwaje?
It was fine.
Okay. And you look beautiful.
Thank you, mommy.
Welcome, my darling.
I love you.
Kijana, unaona baridi ilikuwa imekupiga sawa sawa, mpaka nikakuhurumia kukuletea sweta. Sasa nataka nikuulize swali, je, uko ready kushirikiana na mimi ama msimamo wako uko pale pale? Kwa sababu mwenzako aliamua kukubali kushirikiana na mimi, sahii ako sehemu salama na kuna mission nimempatia fanya. Wewe je, umekubali au la?
Kabla nikujibu swali lako, naomba unijibu langu. Mwenzangu uko wapi?
Mwenzako ako sehemu salama,
Sehemu salama?
na ukimuhitaji kumuona utafika huko umuone, ila kwa sasa swali ni umekubali kushirikiana na mimi au la?
Wewe nitakuamini vipi?
Utaniamini pindi tu utaamua kufanya kazi na mimi. Ila kwa sasa kama umeamua unabaki kwa haya maisha, sawa, abaki huku na mpaka mwisho wa maisha yako. Kuna njia nyingine.
Umeniambia mwenzangu yuko sehemu salama. Nitajuaje kama umemuua na mimi pia wataka kuniua?
Kijana, kumbuka ningekuwa na haja ya kuwaua nyote wawili, ningewamalizia papa hapa na wala si kwingine tena. Ila kwa sababu yeye aliamua kukubali kunifanyia kazi, Sasa anawajibika na aliniambia yeye ndiye aliniomba msamaha mpaka nikakuja kurudi kwako. Sasa swali ni umekubali au la?
Mchimba shimo ingia mwenyewe.
Kweli.
Kufanya kazi na muoga, ngumu. Yaani yeye kashaogopa.
Si eti ameogopa, amejinusuru na mashida mengine ama kupoteza pia maisha yake.
Kwa hiyo na maana nikikataa kufanya kazi na wewe utaniua.
Si kukuua tu, hata mwili wako hawatapata kijana.
Basi nisikilize kwa makini. Siwezi nikamsaliti mdosi wangu. Kama ni kuniua, wewe ni
Sawa. Kuwa na siku njema kijana.
Bebe, mama nikuulize, bro na sis wameenda wapi?
Yeah. Wako tu around though. Kevo, but si unamuelewa tu na kutoka toka kwenda kwa marafiki zake. Yeah. Then Belinda alitoka kidogo, alienda kwa beshte yake.
Oh,
But atakuwa hapa soon.
okay.
Yeah.
Alafu na ule mwenye niliona hapa ni nani?
Mgani?
Sijui aliniambia anaitwa Lisa. I think.
Oh, yeah. Na unapenda maswali wewe.
Mom, lazima nijue kwa sababu ni kwetu.
Okay. Okay. Ni sawa mami. Liza anatusaidia kazi. Yeah, tunaishi na yeye hapa. Alikuja kutusaidia juu tuko na mfanyikazi but I feel poa vile. Yeah, sasa huyu alikuja kumsaidia kidogo.
Mom, ulileta mfanyikazi mgani?
Anaitwa Moha.
Moha.
Yeah.
Ni kijana ama msichana?
Hey guy, mbona unataka kujua ni kijana ama ni msichana?
Wow, si nataka tu ni
Unataka mfanyikazi ama unataka kijana?
just I want to know.
We, mind your business.
Mom, usikie hivyo.
Ni sawa, sawa.
Unajua kwenye haya maisha wanasemanga kuna majuto baadaye. Na hivi nina swali, una familia?
Familia ninayo.
Huenda nikawa mdogo kiumri, lakini si kupenda kwangu kujiingiza kwa biashara kama hii, lakini kwa sababu ili nipate kipato changu cha kila siku, nitie sahani mezani, inanibidi nifanye hivyo, maana nilivyo hivi sina wazazi. Nilianza kujitafutia nikiwa na miaka 12. Kwa hiyo hata nikiendelea kukaa hapa, mwishowe ni mimi nitaumia. Kwa hiyo nimekubali tu nifanye kazi hapa.
Sawa. Hongera kijana. Kikubwa umebadilika. Anataka mbadilike ukuwe mtu mzuri wewe na mwenzako. Kwa sasa hivi sitaki tuongelelea hapa. Kuna mazungumzo tunaenda kuzungumzia sehemu fulani.
Mazungumzo
Ndiyo kijana.
yapi tena?
Kuna mahali nataka nikutume kitu fulani. Kwa hiyo naomba tu niwie radhi mpaka tufike huko.
Samahani, ila mimi nimekaa hapa karibu wiki nzima, sijala, sijanywa maji, sijaoga.
Usijali juu na hilo. Hiyo nitashughulikia mbele kwa mbele. Kikubwa kwanza tutoke hapa tufike kwa hiyo sehemu.
Ila umesema unanipa kazi, naienda sasa hivi?
Usijali. Tuna nakupanga after umepata kitu ya kukula na pia kuoga.
Sawa, nakuamini.
Sawa.
Liza. Liza. Ma. Njoo.
Yes.
Nimekuita, ulikuwa unadu?
Nilikuwa naosha vyombo.
Okay. She's my daughter. Anaitwa Natalia. Amekuwa akifanya masomo yake nje.
Nice to meet you, Lisa.
Nice to meet you too, Natalia.
Okay. So, tutakuwa tunaishi naye hapa from today.
Welcome, Natalia.
Thank you. Can you help me undress my things, please?
Okay.
MK, kwanza kabisa nataka kukushukuru kwamba umebadilika kutoka kwa mtu mbaya. Na singependa nione mtu akiwatumia kwa njia yoyote mbaya, wewe na mwenzako. Ndio maana nimeng'ang'ana juu chini, ndio muweze kubadilika na kufuata njia sahihi. Kitu kizuri nataka ufanye, ili na wao pia wabadilike, waache hiyo mambo wanafanya. Lazima tutafute mbinu na njia na kudeal na wao mpaka to make sure wamebadilika. Kitu ya kwanza nataka kukuuliza. Hivi mwenye aliwatuma mnamjua jina?
Hi, Lisa.
Hi, Natalia. Waje?
Niko poa. Unafanya nini?
Nilikuwa napanga panga hizi vyombo. Maana ile time madha aliniita, nilikuwa nimeviosha lakini bado nilikuwa sijapanga.
Oh.
Natalia, pole kwa safari.
Asante.
Na tangu niingie kwa hii nyumba sijawahi kuona.
Okay, nilikuwa shule.
Na wewe ndio first born wa?
Mimi ni second born. First born ni, si unajua bro wangu Kelvin.
Yeah, namjua.
Yeah, sasa mimi ni second born.
Mhm. Na ulikuwa wapi sasa?
Nilikuwa shule, ndio nimemaliza. Nilikuwa nasomea hiyo biochem.
Hey, that's nice.
Yeah.
So ndio umerudi home, umemaliza?
Yeah.
Umemaliza kabisa? Na graduation?
Tutaenda next.
Wow.
Yeah.
Hope nitaenda pia.
Eh, tutaenda pamoja.
Ama hujanikaribisha?
Nimekukaribisha.
Asante.
Karibu. Lisa, unakaa mtu mzuri.
Thank you.
Welcome.
Pia wewe unakaa mtu mzuri.
Asante. Sasa mimi niendelee kupanga panga hizi vitu zangu. We shall see each other later.
Sawa.
Bye bye.
Simfahamu vizuri, bali nasikianga wanamuita jina ambayo iko na leta tatu.
Tunamwitanga T66 T66. Naam, na pia kulingana na historia yake kabla tuanze kumfanyia kazi, maana hata sisi tulikuwa na ambaye alituunganisha, si yeye alikuja akatupa kazi direct.
Okay.
Alafu lakini mwenye alitupea kazi, mwenye ali T66 alituma na sisi akatutuma, alitupea historia yake chache tu, akatuambia tukienda kinyume na matarajio yake, T66 si mtu wa kuchezewa, atatumaliza. Kwa hivyo kulingana na vile tulivyoambiwa historia yake, yeye ni mtu hatari sana, ni mtu hatari.
Ila usikuwe na hofu. Tuta make sure na tutapambana tuweze kuwakomesha majambazi kama hao. Kwa sasa hivi
Naam,
nataka nikutume kwa mtu mmoja. Kuna vitu atakupatia, ila nataka uende na hii simu. Kuna namna nimeseti hii simu. Kwa hiyo ukifika huko mahali yako atapiga simu, akipiga upokee. Kuna vitu atakupatia ukuje nazo, alafu nitakwambia mengine yatafuata baadaye. Kitu cha kwanza, ukifika huko usionekane mtu wa hofu. Kingine, jifanye ni kama amjuani na yeye. Kitu ingine, akikuuliza swali mjibu majibu mawili tu peke yake. Jibu ya kwanza ikuwe ni ndio, jibu ya pili baadaye. Nadhani umenielewa hapo.
nimekuelewa.
Simu yenyewe ndio hii hapo. Sawa, unaweza kwenda. Wacha pia mimi ning'ang'ane kufanya na vitu zingine ambazo zitafanya pia wabadilike sana. Kuwa makini. Nadhani umekumbuka vile nimekuambia. Jibu ya kwanza, jibu ya pili.
Ndio, baadaye.
Sawa. Wacha pia nishughulikie hao wengine. Kuna document pia nangoja hapa. So we malizana na hao kwanza.
Sawa, tutaonana.
Maisha imekuwa ikitupeleka hivyo. Tuko tu hapa nyumbani sasa.
Sawa.
Let me introduce huyo mfanyikazi wetu na mjuane.
Sawa, can't wait.
Moha, Moha, Moha,
Naam.
njoo. Mambo.
Poa.
Salimia my daughter. Nimekuita mjuane.
Yes. No. Yes.
Nilikuwa tu nataka nikuintroduce kwa Natalia.
Yes.
So unaweza enda tu uendelee na kazi yako.
Sawa.
Yes, ma'am.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Naona unafanya kazi nzuri.
Ndio mama. Kila kitu kiko tayari kule.
Hongera. Unaendelea kufanya kazi nzuri.
Asante. Sasa mama, mimi naona kazi yangu humu iko sawa.
Mbona kama shida zimekuwa nyingi kila siku kwangu, kila panapokucha ni shida, furaha kwa wenzangu. Kimbilio ni wewe, ulisema tukuombe utatujibu. Mola nakuomba na kesha na dua, ila wala sipati majibu. Kila siku anapewa wengine, ila kwangu kila siku maswaibu.